Nalitukuza jina lako Mungu mkuu. Tuko tayari useme nasi Roho Mtakatifu. Amen. Basi unaweza kusimama pale ulipo. Tunakwenda kulisoma neno la Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uwepo wako. Asante mbingu za mbingu. Fungua Biblia yako. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 16. Ninasoma mstari wa 13 hata ule wa 19. Na kichwa cha ujumbe wangu, kichwa cha mahubiri yangu ni hiki: kufungua milango ya maisha. Hebu sema kufungua. Rudia tena, kufungua milango ya maisha. Haleluya. Wangapi wako tayari kupokea funguo? Nisikie shangwe na vigelegele wale ambao wako tayari kupokea funguo za maisha yao. Haleluya. Uko tayari? Umefika Mathayo sura ya 16. Naanza kusoma mstari wa 13. Inasema, basi Yesu akaenda pande ya Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sema wii. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amina, amina, amina. Wewe ni Mungu uliye hai, na hii ni sauti yako, na hiki ni kinywa chako, na hawa ni watu wako, na hili ni zizi lako, patakatifu pako pa duniani. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa nguvu na moto wa Roho Mtakatifu, kwa sauti yako kama sauti ya maji mengi. Bwana, wasikizishe sauti yako watoto wako uliowanunua kwa damu inayotiririka juu ya mti, juu ya msalaba. Ninanena kufungua kila mlango na malango yaliyofungwa, malango ya baraka ya kwamba yatafunguliwa, malango ya uzima ya kwamba yatafunguliwa. Ninanena kufunga kila malango, malango ya adui, malango ya kibebo, malango ya magonjwa. Ni siku nyingine, jitwalie utukufu kwa ajili ya watu hawa waliopata kibali mbele zako siku hii ya leo. Karibu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wewe unathibitisha kwa ishara na maajabu. Wakati wako ni sasa. Wako wapi malaika? Niko tayari Jehova, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Haleluya. Haleluya. Mwonyeshe mkono wako, nyosha mkono wako kwa jirani yako. Mwambie, angalia kwenye kiganja changu.
Muulize kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Hajasema kuna nini? Kuna nini? Mwambie kuna funguo. Kuna funguo.
Mwambie kuna malaika wa Bwana dakika chache zijazo
anakupa funguo. Haleluya. Amen. Maisha yako yanahusu milango ama malango. Haleluya. Na Biblia inaongelea kuhusu milango na malango. Mlango ni kitu ambacho kinakupa ruhusa ya kuingia mahala ama kutoka. Lakini mlango
unaweza ukakuzuia
usiingie mahala, unaweza ukakuzuia usitoke mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hakuna mlango ambao unafunguliwa
pasipo ufunguo. Haleluya.
Lazima uwe na ufunguo wa kufungua milango na
malango. Hivyo ulivyo, maisha yako yalivyo, kama ni huduma yako, wewe ni mchungaji. Kama ni biashara, wewe ni mfanya biashara. Kama ni mwajiriwa, kwa profession yoyote, chochote unachokifanya tunaweza kukihusianisha na mlango uliofunguliwa kwako ama mlango uliofungwa. Haleluya. Amina.
Sema nafungua. Rudia tena, sema nafungua kwa jina la Yesu. Sema nafungua malango ya uzima, malango ya baraka. Sema funguka. Sema ninafunga, ninafunga magonjwa. Sema ninafunga, ninafunga umaskini. Sema ninafunga roho za ukataliwa. Sema nafunga.
Haleluya. Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake mahala panaitwa Kaisaria Filipi, ama mji wa Filipi. Paliitwa Kaisaria Filipi kwa sababu huo mji ulijengwa na Kaisari, ukapendeza, ukawa jiji linalotamanika kwa macho ya nyama. Na siku moja mji ule wenye vilima, Yesu alikuwa anatembea pamoja na wanafunzi,
akataka kufahamu, akataka kujua watu wa Uyahudi, watu wa Yerusalemu, watu wa Galilaya, watu wa Betania, watu wa Kapernaum
wanamfahamu kwa jinsi gani. Haleluya.
Ni milango ama malango? Ni milango itakayokupa jina, itakayosema wewe ni nani.
Haleluya.
Ama iwe imefungwa ama iwe imefunguliwa, itakupa jina.
Haleluya.
Wanafunzi wa Yesu wakamwambia
Jehova, wako watu wanaosema wewe na Yohana Mbatizaji mnafanana.
Tulivyomjua Yohana Mbatizaji
ndivyo ulivyo.
Wengine wakasema na kumkumbuka Yeremia.
Haleluya.
Na wapo waliosema kuna manabii alikuja Elia, kuna manabii tunamjua Musa, kuna manabii alikuwepo Elisha, alikuwepo Isaya. Wakasema au mmojawapo
wa hao manabii.
Sikiliza.
Yesu alikuwa na jina, Yesu alikuwa na utambulisho. Akataka kufahamu ya kwamba wamekwisha thibitisha yeye hakuwa Eliya, hafanani na Eliya, wala Yohana Mbatizaji si kitu kwake, kwa kuwa kwa kinywa chake alisema hastahili hata kufungua kidamu za viatu vya Yesu Kristo. Haleluya. Alikataa ya kwamba yeye sio nuru, lakini iko nuru ambayo giza haiwezi. Yeye ndiye aliyemuumba Yohana Mbatizaji, yeye ndiye aliyemuumba Yeremia, yeye ndiye aliyemuumba kila nabii unayemjua. Haleluya. Katika Galatia 4:4 Biblia inasema ulipotimia, ulipowadia ukamilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivi kuna nyakati, kuna mlango unaitwa mlango wa nini? Mlango wa nini? Sema wakati. Sema wakati. Sema wakati wangu umefika. Rudia tena, wakati wangu umefika. Haleluya. Hawatakuita maskini, watakuita tajiri. Hawatakuita ukusoma, watakuita daktari. Hawatakuita maamuma, watakuita mwanasheria. Sema ni wakati wangu. Anayeamini ni wakati wake. Oh, kwa jina la Yesu alukeruke na kusema ninaona, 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 ninaona lango langu, naona lango, majira yangu, majira yangu, nyakati zangu zimefunguliwa. Na Yesu alitaka kuhakikisha ya kwamba wamefahamu ndiye Kristo, ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya.
Hivi umewahi kwenda mahala fulani alafu ukakuta mlangoni wameandika closed? Wangapi wamewahi kuona? Wangapi wamewahi kuona? Umewahi kwenda mahala ukakuta mlango wameandika open? Umewahi kuona? Sema ninakwenda kwenye majira yangu, ninapita. Sema ninaingia, ninaingia kwa jina la Yesu. Haleluya.
Juzi nikawa ninaangalia vyuo vikuu. Ukifungua University of Dar es Salaam wanasema dirisha limefunguliwa.
Yaani wanaotaka kwenda chuo kikuu wanasema dirisha limefunguliwa tarehe 10 Julai, litafungwa August
tarehe 10. Sema dirisha langu limefunguliwa.
Sema mlango wangu umefunguliwa. Sema naingia. Sema nakwenda. Hakuna wa kunizuia. Oh, kwa jina la Yesu, kokote unakotaka kwenda siku ya leo unakwenda by power, by power, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Sema nakwenda, nakwenda, tuingie, tuingie, tuingie kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina. Maisha yako hivyo. Kuna wakati Mungu anauweka wazi, anaufungua kwa ajili yako wewe. Na mimi nakupa macho ya kiroho, pokea kwa jina la Yesu, uone yale yaliyofunguliwa kwa ajili yako, mema yaliyofunguliwa kwa ajili yako, utukufu uliofunguliwa kwa ajili yako, heshima iliyofungwa kwa ajili yako, ukaidake. Haleluya, na kuimiliki kwa jina
lipitalo majina yote. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie, unajua askofu anataka kusema nini na wewe? Mwambie sauti yake ni sauti ya Roho Mtakatifu. Nataka niseme na wewe mambo matatu. Sema mambo matatu. Rudia tena mambo matatu. Haleluya.
Jambo la kwanza nataka niseme na wewe ya kwamba mlango wako unaweza kufunguliwa ama kufungwa katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza, mlango wako unaweza kufunguliwa ama unaweza kufungwa katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili nalotaka niseme na wewe ni kwamba malango yako ama
Mlango wako katika mwili, lango la biashara, lango la uzao, lango la elimu linafunguliwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kujua jambo la tatu? Unataka kujua? Sema funguo, funguo za moyo wangu, funguo za maisha yangu ninazo mimi. Haleluya.
Kwa hivi kuna kuchagua,
Haleluya,
namna ya kuzitumia.
Na mimi nimesimama. Roho Mtakatifu amenituma mchana huu leo, siku hii ya leo,
ya kwamba kila mlango uliofungwa kwa ajili yako ninakwenda na ufunguo ambao kila kufuri itakubali. Mlango huo utafunguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya.
Hakuna atakayekuzuia. Amenituma Roho wa Bwana, amenituma Roho wa Kristo, amenituma Roho wa neema.
Haleluya. Na kila mlango wa magonjwa uliofunguliwa, wa kukataliwa walioufungua, ndio na kumwambia ni wewe ulitumika kufungua. Mwambie unakwenda kufungwa leo, unafungwa sasa.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaweka wazi ya kwamba jina la Yesu ni ufunguo. Biblia inaweka wazi, Yesu akisema kanisa limepewa mamlaka ya kufungua mambo duniani.
Haleluya.
Limepewa mamlaka ya kufunga mambo duniani.
Haleluya.
Na leo ninachagua kukufungulia.
Haleluya.
Kila anayesema moyoni mwangu kuna jambo lifunguliwe lililo jema
litafunguliwa mchana huu leo.
Na kila anayesema kuna jambo lililo baya lifungwe lisiwepo tena,
litafungwa.
Kila anayesema nimefungwa katika gereza fulani, ninataka kutoka, atatoka. Kila anayesema ni mwaka wa kumiliki heshima, ninataka kwenda, ninataka kupanua mipaka, ninataka nifunguliwe milango. Oh, ni wakati mwingine ya kwamba itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
Amina, amina.
Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 28, mahala fulani
Yakobo alikwenda katika nchi, alikwenda jioni akiwa amechoka akasema nitapumzika hapa.
kabisa,
Lakini alipopumzika
mahali pale paitwapo Beteli,
Biblia inasema ya kwamba aliona
malaika wakipanda na kushuka.
Katika mstari wa 17 Biblia inasema Yakobo alitambua
ya kwamba pale alipokuwa ameweka kichwa chake ni lango, ni lango
la wapi? Ni lango la wapi?
Haleluya.
Maana yake Yakobo alifunguliwa mlango wa kiroho
wa mbinguni.
Aliona ngazi kutoka ardhini hata mbinguni, na akaona malaika wanapanda na Akasema hapa
kushuka. ni lango la mbinguni. Ninakufungulia lango la mbinguni kwa jina la Yesu.
Sema fungua, sema fungua, sema fungua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukiwa katika lango la mbinguni utamwomba Yesu, utamwomba Jehova neno lolote utakalo, naye atakupa. Amina.
Hivi unajua pia kuna lango la kuzimu? Wangapi wanajua kuna lango la kuzimu? Bahari ya Hindi unayoiona, na sijui kwa nini waliita bahari ya Hindi, kwa sababu bahari ni moja, dunia nzima bahari ni moja. Hatuna bahari tatu nne, moja. Maji yote ya bahari yameunganika moja. Hakuna sijui Atlantic, Pacific, no, bahari ni moja, inazunguka dunia nzima. 75% ya dunia ni maji.
Kuna lango ambalo watu wanapitia kwenda
katika bahari.
Kuna lango katika ardhi ambako watu hupitia kwenda kuzimu. Kwa hivi mtu anaweza akakupeleka katika malango ya kipepo, anaweza akakupeleka katika malango ya kuzimu.
Ndivyo Biblia inavyosema. Hebu tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 20. Soma mstari wa kwanza, ni mstari wa kwanza tu. Biblia inasema, wewe uliyefika soma. Christina, karibu.
Kuna mahala katika ulimwengu wa roho, kuna mahala katika ulimwengu wa damu na nyama ambako ni lango. Kisha nikaona malaika
Kutoka mbinguni
akishuka kutoka mbinguni
kwenye ufunguo wa uzima wa kuzimu, na
Rudia tena usome vizuri. Kisha
mwenye ufunguo wa kuzimu,
mwenye ufunguo
na mnyororo mkubwa nikaona mikononi mwake.
na mnyororo mkubwa mikononi
mwake. Sikia, huyu ni malaika. Biblia inasema Yohana alimuona anashuka kutoka mbinguni.
Ana nini? Ufunguo wa nini? Ufunguo wa nini? Wa kuzimu. Lakini pia ana nini katika mikono yake? Ana mnyororo. Huo mnyororo sio wa kawaida, mnyororo mkubwa, kwa maana ya kwamba atakayeingia kuzimu, atakayeingia kwenye nyumba ya kuzimu, atakayepelekwa kwenye shimo la kuzimu, atafungwa kwa kamba, kwa mnyororo, asitoke huko. Ndivyo inavyotokea,
ndivyo ilivyotokea kwako. Kuna watu waliofungwa nafsi zao katika shimo la kuzimu, nafsi hizo
zimefungwa
na mnyororo ambao wewe mwanadamu kwa akili yako huwezi kufungwa.
Kuna mageti ambayo huwezi
kupita. Nimesimama leo. Haleluya.
Hebu sema ninakwenda. Rudia tena, ninakwenda kuzimu ya bahari, kuzimu ya ardhi, kuzimu ya anga. Sema kwenye mashamba yao, sema kwenye ardhi yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye lango la kuzimu, sema funguka. Mtu mmoja aseme la kwanza funguka, la pili funguka, la tatu funguka, la nne funguka, funguka kwa jina la Yesu. Unatolewa. Ninaona malaika, ninaona malaika, malaika wa moto wanayeyusha minyororo ya shaba, wanayeyusha minyororo ya chuma. Unatoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza, iko milango ambayo lazima ifunguliwe leo, na iko milango lazima ifungwe.
Kabla sijamaliza ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ngeukie jirani yako muulize, mlango gani unataka ufungwe?
Inawezekana kuna mlango unaokuletea madeni, sema ninakufunga. Inawezekana kuna mlango unaoleta magonjwa, sema ninafunga. Inawezekana kuna mlango unaokuletea kukataliwa, sema ninafunga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama ni wa magrili saba, hata kama ni wa dhahabu, hata kama ni wa fedha, madini yoyote yaliyotengeneza hilo lango, oh, linafunguliwa kwa jina la Yesu. Wiki iliyopita nilinena na wewe
kuhusu roho ya mapooza. Haleluya. Lakini leo nataka nikwambie maisha yako yameunganishwa na mlango. Ulipozaliwa, siku ile ulipozaliwa, kiliandikwa kitabu chako na maisha yako yaliwekwa kwenye ramani. Utazaliwa wapi? Utatoka Peramiho, Wakati ukiwa na miaka 14 utakuja Dar es Salaam, utasoma shule fulani, utafanya kazi fulani, ama utafanya biashara fulani. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu chako cha maisha ya dunia hii. Na lazima malango ama milango ifunguliwe, upite, uende, usimame na kutenda na kutimiza kusudi la Bwana
kwa majira na nyakati.
Anachokifanya shetani, anaweza akakufunga pale ambapo majira yako yametimia, majira yako yamekaribia, unafungwa, hutaingia mahala ambako unatakiwa kuingia.
Pale baraka zako, pale ambapo unataka kupandishwa cheo, ndio unatoka,
unafukuzwa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sema ninatoka nilikofungwa, nilikoshikiliwa
kwa jina la Yesu. Kwa kuwa imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Oh, wako katika magereza, wala hapana asemaye njoo.
Haleluya. Kwa hivi Mungu anaweza akakufungulia lango la mbinguni, lakini shetani anaweza akakufungulia lango la kuzimu, ukashikiliwa huko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanaokupinga katika maisha yako. Haleluya.
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 16:9, maana nimefunguliwa mlango, sio mlango tu mkubwa, sio mkubwa tu, wa maana,
lakini wapo watu wengi wanaonipinga. Haleluya. Wanaokupinga ninawafunga vinywa vyao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wanaoharibu huduma yako ninawafunga vinywa vyao kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wanaokwenda mahala na kuharibu ninafunga miguu yao, hawatasimama mahala ulipo kwa jina la Yesu.
Haleluya. Dickson, njoo mahali hapa. Njoo na Josephat. Njoo na kijana Joseph, wewe mgeni. Haleluya.
Biblia inasema Mungu amekufungulia lango la elimu, lakini watu wanakuzuia. Amekufungulia lango la ndoa, lakini watu wanakupinga utoke kwenye ndoa. Amekufungulia lango la huduma.
Panda huko. Josephat hakuelewa, au kwa sababu wako wengi. Ni Josephat, kanyaga twende kwa Yesu.
Umefunguliwa lango la ndoa, watu wanataka utoke. Umefunguliwa lango la ndoa, watu wanataka usiingie. Umefunguliwa lango la biashara, watu wanakuzuia
usipate faida. Haleluya. Okay. Natoa mfano tu wa lango. Ninyi naona mnalingana kimo ninyi. Haya. Geukia nini hivi? Josephat, nenda pale. Nenda upande ule. Haya, sogea nyuma kidogo pale. Njoo. Njoo. Yesu, njoo. Haya.
Tazama.
Unaona ameshaanza kukata tamaa eh? Basi pita kwa kule. Hivyo ndivyo katika maisha yanavyotokea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amshondoke, mshondoke. Nataka watu wajue ya kwamba kuna mambo yamefungwa. Utazuiliwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mwisho utasema hii sio biashara ninayotaka kuifanya. Mwisho utasema wala huyu sio mume nitakiwa kuolewa naye. Mwisho utasema maneno ambayo kuzimu wanashangilia. Badala ya kupita kwenye ule mlango unapita sehemu nyingine, na unaona unakwenda na unadhani hakuna cha kukizuia,
lakini hujaenda kwenye furaha yako, hujaenda kwenye mafanikio yako, hujaenda kwenye nguvu, hujaenda kwenye heshima yako, umepotea. Sema nakataa.
Sema nawahamisha, sema nawahamisha wanaonizuia, sema hama, sema hama kwa upepo wa kisulisuli, sema paisha, paisha, warudi kwao, warudi ni kwao.
Oh, haleluya. Sema warudi kwao Zambia. Haleluya.
Sikiliza, na sio lango tu moja, yanaweza yakawepo malango mengi katika ulimwengu wa mwili. Watu wanafunga katika roho, alafu katika mwili unaendelea kuwepo pale pale. Biblia ndivyo inavyosema katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 7 hata ule wa 10. Lakini wa 10 unasemaje?
Soma praise.
12:10
Biblia inasemaje? Haleluya. Sasa hapa namuita Neema Petro na Venesta Tiro. Haya, wao wanaanza. Naomba nyie mgeuke. Nyie mmepata neema, milango yenu inafunguka leo.
Umesikia Joseph? Inafunguka. Dickson inafunguka.
Haya, kaeni hivi.
Vanessa njoo.
Hivi hivi.
Yes. Kimbia Neema, Neema hujafika.
Wewe njoo tu, hauko unahubiri, kwa hivyo usihangaike na kitambaa. Na nyie geukianeni kama hivi. Nenda kule. Haya, wewe nenda kule tena.
Nenda kabisa karibu na speaker. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 10. Haujafika mpaka sasa.
Haleluya.
Hili andiko ni andiko ambalo Petro mtume alikuwa amefungwa na auawe. Sio tu kufungwa wakate kichwa asihubiri Injili. Amefungwa ili afe asihubiri Injili. Malaika wa Bwana alitumwa
kutoka mbinguni,
akaenda kwa Petro aliyekuwa gerezani, akamwambia vaa viatu vyako, akamwambia funga mkanda wako, twende.
Haleluya.
Katika gereza sio la kiroho,
maana wengine wanadhani gereza la kiroho. Ni gereza kama keko, physical cell.
Ni gereza kama gereza la Segerea linaloonekana, alikuwemo Petro.
Biblia inasema yalikuwepo mageti mawili ndani na moja nje. Karibu, maandiko yanasema
Na walipopita lindo la kwanza,
Na walipopita lindo la kwanza,
sikiliza,
kama kuna lindo maana yake kuna askari.
Haleluya. Sogea hapa kidogo.
Na walipopita
lindo la kwanza,
lindo, yani geti la kwanza, hilo geti kuna mtutu wa bunduki, hilo geti kuna askari wenye silaha, wamesimamisha silaha hivi kwa chini. Ukitokea watainua gari na utapigwa risasi. Wanalinda lango. Ndio maana Biblia inasema walipopita lindo la kwanza,
haleluya,
wakaja na lindo la ngapi? Na lindo la ngapi? Lenye silaha, lenye askari.
Na mimi nasema wawe ni mapepo, wana silaha zote, leo wanaanguka, leo wanapigwa, leo wanapita
kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai.
Haleluya, haleluya.
Biblia inasema malaika wa Bwana alikwenda kwa Petro, physical cell,
lindo la kwanza.
Uliza, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wanaolinda? Wameanguka. Sema hawapo, wamepigwa upofu, tunatoka.
Haleluya.
Sasa sikiliza, tatizo la walokole wengi wanadhani wakisha muamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, mambo yote yamenyooka.
Ni hivi, ukiokoka, lindo la kwanza umetoka kwa shetani. Biblia inasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza. Kwa hivyo ukiokoka, hilo ni lindo la kwanza tu. Mgeukie jirani yako mwambie umepita lindo la kwanza tu. Mwambie liko la pili na liko geti la tatu. Ndio maana hali yako iko hivyo. Sema natoka. Sema nipelekeni geti la pili, nipelekeni lindo la pili, ninataka kuvuka, ninataka kwenda mahali. Haleluya, haleluya. Nasikiliza nikwambie, lindo la kwanza haliko karibu na lindo la pili, lazima ufanye kazi. Oh, Biblia inasema Petro aliona kama anaota nini? Ndoto. Anaona nini? Maono. Yani haamini amini. Na mimi nakutabiria hautaamini leo. Na mimi nasema hautaamini leo. Oh, wale walioko nje hawataamini kwa jina la Yesu. Biblia inasema akapita tena lango la ngapi? Lango la ngapi? Ay, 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 sema la pili nimepita. La pili nimepita kwa jina la Yesu. Lakini Biblia inasema nini? Wakaja
Wakaja hata mlango wa chuma
Ngeukia jirani yako, wameweka mlango wa chuma, wanadhani hautafunguka. Mwambie wameweka wa chuma, wanadhani hautapita, lakini huo mlango utafanyaje? Huo mlango utafanyaje? Huo mlango utafanyaje? Utafunguka wenyewe, utafunguka wenyewe, utafunguka wenyewe. Ay, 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 ay. Ni wa chuma lakini unafunguka wenyewe. Baada ya mlango wa chuma kufunguka wenyewe, Biblia inasema wakatoka wakapita
katika njia moja.
Sikiliza, sikiliza. Biblia inasema hata mlango wa chuma wa kufanyaje? Kazi yake ni hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini.
kuingilia
Kuingilia wapi? Sema naingia kwenye ofisi yangu. Nyanyuka useme naingia kwenye ofisi yangu. Nyanyuka useme naingia kwenye huduma yangu. Nenda, nenda, nenda kwenye huduma. Nyanyuka sema, tembea, sema naingia, naingia kwenye biashara yangu. Sema naingia kwenye kiti changu cha kuzunguka. Naingia, naingia mjini. Ay, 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 ay. Huu mlango wa chuma uliosalia mchana huu wa leo unaanguka, unajifungua wenyewe. Ndivyo ninavyoamuru. Nenda mjini, nenda kwenye biashara yako, nenda kwenye huduma yako, nenda kwenye ndoa yako, nenda kwenye elimu yako, nenda kwenye utukufu wako kwa jina la Yesu. Kumbe yako malango ya mji. Haleluya, haleluya. Unakwenda, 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 unaingia, unaingia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiwa umesimama hivyo, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Biblia inasema Mungu akikupa funguo ukafungua, hakuna kitu kitakachofunga tena huo mlango. Ukafunga, hakuna kitu kitakachofunga. Lakini lazima uwe umepita lindo la kwanza, lindo la pili na mlango wa chuma wa kuingilia mjini, wa kuingilia mjini, ukajifungua wenyewe. Unapokuwa darasani, huo ni mji wako. Kuna mlango umekwisha jifungua wenyewe. Lazima utamke ya kwamba hakuna mtu atakaufunga huo. Lazima nitamaliza, lazima kwenda kwenye jina ninalolitamani. Oh, Mungu anapokuweka mjini, mjini kwako ni pale unapolima mboga mboga, utafungua na kufungua na kuongeza mipaka kwa jina la Yesu. Ikiwa unaendesha vyombo vya usafiri, akikupa bajaji ya kwanza maanake unafungua ya pili, akikupa gari la kwanza maanake unafungua la pili, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ninataka tutamke kwa maneno yetu.
Isaya 22:22. Haleluya.
Shika Biblia yako wanaosoma pale. Ukiwa umesimama, tunataka tutamke. Ulioko huku unaweza kusoma, ambao hawezi kusoma, shika Biblia yako.
Ninaongelea kuhusu kufungua milango ya maisha. Haleluya. Haleluya. Wako watu waliofungwa kuzimu wanatoka. Ninaamuru lindo la kwanza linafunguka, lindo la pili linafunguka, na geti la chuma na mlango wa chuma unajifungua wenyewe. Unakwenda mjini, unaketi mahala, unaingia katika ndoa, unaajiriwa mahala, unaandikishwa katika shule. Bwana wa mabwana anasema leo anakupa ufunguo. Jina la Yesu, jina la Yesu. Yesu alipomwambia Petro, sio akili zako, sio mwanadamu, sio ufahamu wako, bali ni Mungu aliye hai aliyekufunulia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Nakupa ufunguo wa mbinguni. Yeye alikuwa akijitambulisha ndiye ufunguo. Alikuwa akijitambulisha yeye, hakuna mahala asipoweza kwenda. Atakupeleka mbinguni. Akitaka kutoa kuzimu, atashuka kuzimu yanakokaa mapepo na majini. Kuzimu ni mahala tunakwenda na tunarudi, na wanatushangaa kokote unakotaka. Alikuja Yesu kufungua maisha yako, ndivyo alivyowaambia wanafunzi wake. Na Biblia inasema, tusome kwa pamoja.
Ongeza sauti. Na ufunguo nitaweka begani mwake, yeye atafungua, wala hapana atakayefunga, naye atafunga, wala hapana atakayefungua. Sikiliza, utakapokiri na kunena, unapokwenda kuomba unafungua, na sio tu kufungua, utatamka ya kwamba nikishafungua hakuna mwanadamu, hakuna mwanamke, hakuna jini, hakuna kinyamkela kitakachofunga hilo ulilolitamka kwa damu ya Yesu. Utageuka na kusema unafunga machozi, unafunga umaskini, unafunga kukataliwa, unafunga kufa, na huo mlango hautafunguliwa tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Uko tayari, uko tayari, uko tayari. Angels of worship, nataka twende kwa kuwa Bwana anakupa funguo. Kabla sijakwenda na wewe, sijakwenda na wewe kule ulikozaliwa, kule Kilimanjaro, kule ulikozaliwa, kule Pemba, sijaenda na wewe mahali ulikoshikiliwa kuzimu. Lazima utamke, lazima useme mabegani.
Na unajua Biblia ikisema mabegani, maana yake una mamlaka. Unajua askari, majeshi yote, ukitaka kujua nani ana mamlaka, mwangalie hapa. Kuna ana nyota moja, kuna anazo mbili, kuna anazo tatu, kuna na tatu na mwenge.
Sikia, sema ninaweka mabegani, ninaweka mabegani. Sema nachukua mamlaka, sema nachukua mamlaka, mamlaka ya kufungua, mamlaka ya kufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uhai wangu, baraka zangu, afya yangu kwa damu ya Yesu.
Nafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Mwanadamu hawezi Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingine. Wewe Yesu
Haufanani.
anafanya mambo makubwa na atafanya kwako. Haijalishi hali yako, haijalishi unayoyapitia.
Unafanya mambo
Yeye ni Mungu mkuu sana.
damu,
Anakwenda na wewe kwenye shimo la kuzimu, anakwenda na wewe kwenye magereza.
unatoa faraja
Ufungue kwa mkono wako.
mwanadamu.
Unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo
wanadamu
Unapokea ufunguo.
haufananishwi.
Wanadamu walidhani utaendelea kuwa kwenye hilo gereza.
Yesu haufananishwi.
Wanadamu walidhani utaendelea kuwa maskini. Mwanadamu anaweza kufurahi ya kwamba familia yako itabaki hivyo hivyo.
Haufananishwi.
Watu watasema huduma yako, upako wako, mamlaka yako itabaki kuwa chini.
Yesu haufananishwi.
Ninakufungulia majira na nyakati,
Yesu haufananishwi.
milango iliyofungwa, milango iliyofungwa
Yesu haufananishwi.
ukaifungue kwa jina la Yesu.
Yesu haufananishwi
Fananishi na kitu.
na kitu.
Waweza kuongeza sauti yako ukimwambia Bwana, asante kwa utukufu wako, asante kwa neno lako, asante kwa maisha yangu, asante kwa kuwa nilizaliwa, ulinitoa tumboni mwa mama yangu, ukanipa jina jema, na sasa ninaishi. Lakini yako milango, iko milango iliyofungwa, milango ya baraka, iko milango iliyofunguliwa, milango ya huzuni, milango ya magonjwa. Kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako katika maisha yangu. Paza kelele, piga sauti, paza kelele, paza kelele, iambie Bwana, iambie Bwana, mwambie Bwana, jiambie mbingu, uko mlango uliofungua, lakini watu walinipinga. Iko ndoa niliyoingia, lakini watu walinipinga. Iko huduma nilianza, lakini sikusonga mbele. Iko biashara ulifungua, lakini haikuwezekana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, ninapokea funguo, ninapokea funguo, napokea funguo, mamlaka ya jina lako, napokea funguo, mamlaka ya damu yako, napokea funguo, mamlaka ya jina lako, mamlaka ya funguo, mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu, ili nifungue milango iliyofungwa, milango iliyofungwa, milango ya amani, milango ya furaha, milango ya amani, milango ya kibali, kibali kifunguliwe, amani irejeshwe iliyofungwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, afya irejeshwe iliyoondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua, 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 fungua. Lindo la kwanza, pigana vita, fanya vita na walinzi, fanya vita na walinzi, fanya vita na walinzi. Hautabaki lindo la kwanza, hautabaki lindo la kwanza. Nenda kafungue, nenda kafungue, nenda kafungue. Wapota wakuzuia hawatashinda. Imeandikwa, nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Toka lindo la kwanza, nenda lindo la pili, nenda lindo la pili, nenda lindo la pili. Hapo hujatoka, uko gerezani.